Karibuni tena kwenye channel yetu ya KingoFarm. Sasa leo hii tumewaletea makala nyingine nzuri. Makala iliyopita tuliangalia antibiotic nzuri kwa vifaranga ambazo zinawasaidia vifaranga wasikumbwe na changamoto za magonjwa. Sasa leo hii nimekuletea makala inayohusiana na mazingira au nyumba nzuri ambayo itafaa kwa kulelea kuku kuanzia wale vifaranga wadogo wenye siku moja mpaka kuku wakubwa wanahitaji mazingira gani. Tutaanza kuangalia na wale vifaranga wadogo wanahitaji mazingira ya namna gani na inatakiwa uwawekee kwa mtindo gani. Hawa vifaranga wadogo huwa wanahitaji joto kwa wingi sana. Wanahitaji joto sana kwa sababu wanakuwa wanalelewa bila mama. Wao wenyewe ndo wanatakiwa walipate joto kutoka kwenye mazingira ambayo watakuwa wanaishi. Kwa hiyo kwa hawa vifaranga wadogo ambao wana siku moja mpaka siku ya 7, yani wiki moja. Kwa wale vifaranga wa wiki moja wanahitaji kuwekwa kwenye burda. Burda ni kachumba kadogo. Unaweza ukawa una chumba kikubwa lakini ukaweka miduara, ukaweka mduara wako, ule mduara wako uwe na kama sentimita 30, uwe umezunguka kama sentimita 30 mpaka sentimita 40. Utaandaa chumba chako vizuri kabisa ambacho kina madirisha vizuri, lakini hapa chini utaweka kitu ambacho kitazungusha duara ili kuhakikisha mle ndani kuwe kuna joto. Hata kama utaweka chanzo cha joto, lakini lile joto lisipotee kwa haraka. Miduara unaweza ukazungusha kwa kutumia haya mapraudi ambayo huwa yanatumika kujengea nyumba, lakini pia unaweza ukatumia ceiling board. Ukipata kipande cha ceiling board au mapraudi yanasaidia kuweza kuzungusha duara ili joto la mle ndani lisipotee, kwa sababu haitakiwi wapoteze joto. Lakini pia kama una chumba chako kidogo ambacho kimejengwa kwa tofali, unaweza ukakitumia kama burda. Hakikisha tu kile chumba chako ambacho ni kidogo kimejengwa kwa tofali hakipotezi joto kwa haraka. Yaani hata ukiweka jiko la mkaa au ukawasha taa za joto, basi joto litakuwa halipotei, linabaki mle mle ndani. Ni muhimu sana kuwa na hiki chumba. Kama hutakuwa na hiki chumba, basi hakikisha unatumia mapraudi au ceiling board kwa ajili ya kutengenezea kiduara. Ukifanya vyote hivyo utafanikiwa. Pia hiki chumba hakikisha kina hewa, hakikisha kina hewa nzuri. Juu kabisa kwenye sehemu za madirisha kuwe kunaweza kukaingia hewa na pia hewa ikatoka, kwa sababu hawa vifaranga licha ya kuwa wanahitaji joto, lakini pia wanahitaji hewa safi ili wasikumbane na changamoto za magonjwa. Kitu kingine, kama unatumia jiko la mkaa, kwa wale ambao huwa wanatumia jiko la mkaa, hakikisha umeingiza lile jiko ndani ambalo halitoi moshi. Liweke nje, koleza mkaa wako, ukikolea vizuri ukawa hautoi moshi, ndipo uweze kuingiza ndani. Usiingize kwenye hiki chumba jiko ambalo linatoa moshi, linaweza kuwaletea madhara makubwa wale vifaranga. Hakikisha jiko lako halitoi moshi, liko vizuri, linatoa joto vizuri, na juu kabisa kwenye madirisha kuna sehemu za kuingizia hewa na kutoka hewa. Halafu chini umeweka burda au ni chumba ambacho kina tofali, kinatunza joto vizuri, joto lisipotee na hewa ni safi. Au ukifanya hivyo ni mazingira mazuri kwa kuwalelea vifaranga ambao wana siku moja mpaka siku ya 7. Itakusaidia sana kuwakinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia kuwafanya waweze kuwa na afya bora, waweze kuwa comfortable kula, kuzunguka kwenye kile chumba, kufuata chakula, kufuata maji, ni muhimu sana. Lakini pia kwenye hiki chumba hakikisha joto halizidi wala halipungui. Sasa utajuaje? Kwa wale wenye thermometer nadhani unaweza ukapima, utapima centigrade 32 mpaka centigrade 34, utakuwa unaangalia wewe comfortability ya wale vifaranga kwenye hilo joto la hicho chumba. Sasa kama hauna hii thermometer, basi utakuwa unaangalia jinsi ambavyo vifaranga wako wapo mle ndani. Ukiona wale vifaranga wamerundikana sehemu moja, wamebanana, basi ujue joto halitoshi. Wamelizunguka lile jiko, labda uliweka jiko katikati, wamelizunguka wakiwa wamebanana sana, ujue joto halitoshi, unatakiwa uongeze joto. Unaweza ukaongeza labda moto mwingine kwenye lile jiko au ukaongeza jiko lingine kwenye hicho chumba. Kama utaona wamerundikana sana kulizunguka lile jiko. Sasa ukiona pia hawa vifaranga wameondoka lile eneo la jiko, wako mbali kabisa na jiko, wamejibana Maeneo ya pembezoni kabisa mwa banda, hawataki kuwa jirani na lile jiko, basi ujue joto limezidi, unatakiwa kupunguza lile joto. Namna ambavyo huwa tunatumia sisi KingoFarm kupunguza lile joto, huwa tunachota tu jivu au michanga, tunaweka kwenye lile jiko, moto ule unafifia, unakuwa moto wa kati mpaka tutakapoona wale vifaranga wameondoka kule pembezoni na wanaanza kufuata chakula, kufuata maji, yani wanakuwa kama vile wanalitawala lile burda au ile chumba chao ambacho wamo, wana uwezo wa kukitawala, yani wana uwezo wa kuenda sehemu yoyote ile, wakala, wakanywa maji, wakapumzika, basi tutajua joto lao tayari lipo standard au joto ambalo wao wenyewe wanalihitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia hiki kitu. Lakini ukiona vifaranga wako umeweka joto lako vizuri, mazingira mazuri, na vifaranga bado wana move, wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine, wanakula, wanakunywa maji, wanapumzika, basi ujue joto liko sahihi kabisa, liko vizuri. Muhimu tu kuangalia maeneo ya kuingizia hewa. Sasa baada ya hizi siku 7 kuwa wamekwisha kuishi kwenye hilo eneo la burda na umewalea vizuri kabisa, unaweza ukafanya kitu kimoja. Kwa sababu watakuwa tayari wameshaanza wanaongezeka. Yaani lile eneo litakuwa haliwatoshi sasa, litakuwa tayari ni dogo. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utaangalia kama una chumba kikubwa unaweza ukasogeza mbele, kama utengeneza burda labda la proud au la ceiling board, unaweza ukasogeza mbele zaidi, ukaongeza tena kama ile eneo ambalo ulikuwa umeliacha, ukaongeza eneo kama lile lile kwa kusogeza mbele ile burda au ile ceiling board, ili waendelee pia kupata nafasi. Kama pia kutakuwa kuna uwezekano, kama kutakuwa chumba sio kikubwa sana, basi unaweza ukatoa kabisa ile burda na ukawaacha wenyewe kama wenyewe kwenye hicho chumba. Lakini kama chumba ni kikubwa sana, unaweza tu ukasogeza mbele ile proud au ceiling board na ukaweka jiko katikati. Utakuwa tu wewe mwenyewe ukiendelea kuangalia jinsi ambavyo wenyewe wanakuwa comfortable kwenye kile chumba. Kama ni kidogo toa kabisa, na kama ni kikubwa kile chumba basi sogeza mbele lile proud kwa hii wiki ya pili. Sasa wiki ya kwanza tumeshaona, hii ni wiki ya pili, unaweza ukafanya hivyo kwa sababu tayari na wenyewe wanaendelea kukua, mahitaji yao ya hewa yanaendelea kuongezeka, lakini pia mahitaji yao ya joto yanaenda yanapungua. Joto huwa tunawawekea kwa muda wa wiki 2 tu. Baada ya wiki 2 utaona mabawa tayari yakiwa yameshaanza yanatokea, manyoya yanakuwepo. Kwa hiyo yale manyoya yatayasaidia zaidi kujikinga na baridi. Kwa hiyo utakuwa unaangalia vitu kama hivyo. Lakini kama upo maeneo yenye baridi kali sana, maeneo yenye baridi kali kama Arusha, nadhani Njombe, basi unaweza ukaweka moto kwa muda wa wiki 3. Ukaweka joto kwa muda wa wiki 3. Ila kwa haya maeneo mengine ambayo hayana baridi kali utaweka joto kwa muda wa wiki 2. Na jinsi ambavyo siku zinaendelea kwenda, hata mahitaji yao ya joto yanaendelea kupungua. Ndio maana tunaona hii wiki ya pili utasogeza burda, utasogeza burda mbali kabisa pembeni na utaweka jiko katikati, kwa sababu pale bado wanahitaji joto, lakini sio joto sana kama ambavyo walikuwa wanahitaji hii wiki ya kwanza. Na kama ulisogeza burda pembeni, baada ya hii wiki 2, zikiisha hizi wiki 2 utaitoa kabisa ile burda na utawaacha waendelee kusurvive vizuri kabisa kwenye kile chumba. Muhimu tu kuangalia hewa ya mle bandani, lakini pia hakikisha haingii mvua, hauingii unyevu, vitu kama hivyo ni muhimu sana ukawa unaviangalia. Na baadaye utawaacha wawe wana survive vizuri kabisa kwenye kile chumba kikiwa kina hali nzuri kabisa. Lakini pia niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000 ndipo uweze kuunganishwa na hilo kundi. Utapata darasa, lakini pia utaweza kuuliza maswali na kujibiwa, lakini pia ukihitaji ushauri au maelekezo kuhusu ufugaji utayapata. Kitu kingine, sisi KingoFarm tuna vitabu viwili, vitabu vizuri kabisa. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji, kitakuelekeza namna ya kumlea kifaranga mpaka anakuwa kuku mkubwa, formula mbalimbali za kuchanganya chakula, lakini pia kuna miongozo ya magonjwa pamoja na tiba mbalimbali, baadhi ya tiba za dukani na za asili ambazo zinafanya vizuri. Lakini pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina namna ya kutengeneza tiba zote za asili za kuku, kinga za asili za kuku pamoja na vitamin za asili za kuku. Kitakupunguzia gharama ya 100% ya kununua dawa za dukani za kuku. Ni kizuri sana. Hivi vitabu ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kama una email utatumiwa kwenye email yako. Kila kitabu ni shilingi 10,000. Lakini pia tumekuja na formula ya kunenepesha jogoo au yule kuku aliyedumaa. Formula ni shilingi 5,000 tu. Ukilipia 5,000 unatumiwa WhatsApp soft copy hii formula, na inaenda kukusaidia ndani ya mwezi mmoja utapata matokeo makubwa sana, kama ni jogoo au ni vile vijogoo, lakini pia ni wale kuku waliodumaa. Asanteni sana, tunawapenda.